Na huu ni utafiti wa Fadia Potea. Kulingana na jinsi wanawake hawa walivyojitoa katika maeneo yao, mashujaa hawa wamekuwa kichocheo cha maendeleo, utafiti na kukua kwa ustaarabu nchini Tanzania. Karibu IBM Channel. Ninakuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme. Naitwa Ulumbi Shalua. Mwanamke wa kwanza ni Liti Kidanka, mzaliwa wa Singida, Tanganyika, miaka 1860 na mwaka 1903 aliongoza majeshi ya jadi dhidi ya uvamizi wa Wajerumani hadi mwaka 1907 ambapo alikatwa kichwa na Wajerumani na mpaka leo hii fuvu la kichwa chake liko huko Ujerumani. Aliunganisha watu na alitumia nyuki kupambana na wakoloni. Ni shujaa mzalendo na mtu aliyepinga uvamizi na dhuluma. Mwanamke wa pili ni Mwami Teresa Ntale IV. Alikuwa mwanamke shujaa na kiongozi wa kabila la Waha mkoani Kigoma. Alikuwa mwanamke wa kwanza mwanasheria baada ya uhuru. Alisoma nchini Uingereza. Alimsaidia Mwalimu Nyerere mambo mengi sana wakati wa kudai uhuru. Pia aliunganisha dola ya Burundi na Rwanda, yaani Rwanda Urundi Territory na dola ya Buha. Alikuwa kielelezo cha ushujaa katika uongozi. Aligoma kuolewa, yaani kumfuata mwanaume kwa sababu za kulinda himaya ya Buha, ingawa wanaume walimfuata kwao Buha na akawaoa. Watatu ni Mwana Makuka. Alikuwa mwanamke shujaa na mfanyabiashara maarufu Bagamoyo, na alisafiri Arabuni na Uhindini kwa jahazi. Alikuwa tajiri na alitumia mali zake kusaidia watu masikini. Aliwavutia wanawake wengi kufanya biashara miaka 1880 hadi miaka 1900. Ingawa alionekana kituko kwa sababu haikuwa ustaarabu wa wanawake kufanya biashara na kupanda majahazi. Wanne alikuwa ni Siti binti Saadi mwaka 1870 mpaka pale mwaka 1950. Mwanamuziki maarufu na shujaa kutoka Zanzibari, alikuwa muuza vyungu mwenye sauti nzuri zaidi ya Ummi Kulthum wa Misri. Siti ni kielelezo cha wanawake wengi kufanya muziki wa taarabu Zanzibari na pwani ya Afrika Mashariki mpaka Oman. Aligoma kuolewa ili atimize ndoto zake. Alizunguka dunia nzima kufanya mziki kwenye mazingira magumu sana. Bibi Kidude na wenzake ni matokeo ya sauti ya Siti binti Saadi. Aliimba nyimbo zaidi ya 300. Maisha yake na urithi wake umesimuliwa na Shabani bin Robert katika riwaya ya Wasifu wa Siti binti Saadi. Watano ni Bibi Titi Muhammad, mwanamapinduzi, mpigania uhuru na mtunza fedha wa TANU. Alitoa sehemu ya nyumba yake kuwa ofisi ya TANU. Alizunguka nchi nzima kunadi chama na gari ya mume wake ilikuwa inatumiwa na Mwalimu Nyerere. Haitoshi kueleza mchango wa Bibi Titi Muhammad. Wa sita ni Biubwa Amor Zahor, mwanamke shujaa kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Alikuwa mstari wa mbele. Wanawake wengi walikuwa nyuma kwenye mapinduzi ya Zanzibar isipokuwa yeye. Na wa saba ni Lucy Lameck, waziri wa kwanza mwanamke Tanganyika baada ya uhuru. Amefanya makubwa na kuna mengi ya kujifunza kutoka kwake, ikiwemo uthubutu, na alitetea watoto wa kike kupelekwa shule. Wanane ni Dr. Helen Kijo-Bisimba, mtetezi wa haki na utawala bora. Alikuwa mkurugenzi wa LHRC tangu mwaka 1980. Amekuwa kwenye harakati za kudai uhuru wa watu, utawala wa sheria na uhuru wa Mtanzania. Na wa tisa ni Profesa Penina Mhando na Aminda Lihamba, waandishi wakongwe wa fasihi ya Kiswahili, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutetea haki za wanawake kupitia machapisho yao na kongamano kadhaa kuhusu wanawake na watoto. Nguzo Mama ni tamthilia bora kuhusu wanawake na haki zao. Na wa mwisho ni Judith Wambura, yaani Lady Jaydee. Ni wazi kwamba ongezeko la wanawake kwenye mziki wa Bongo Flava ni matokeo ya machozi, jasho na damu ya Lady Jaydee. Ni msanii mkongwe na bora katika historia ya Bongo Flava Tanzania. Na huo ni utafiti wa Fadia Potea. Niliyekuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme, naitwa Ulumbi Shalua. Hii ni IBM Channel.